Hakika wewe ni mwema Bwana, hakuna mwingine kando na wewe mtakatifu. Kimbilio letu ni wewe tu Mfalme. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima ninakiri yale uyatendayo. Hakika, hakika wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Haufananishwi. Wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema. Haufananishwi. Wewe ni mwema. Bwana, sema wewe ni mwema. Haufananishwi. Wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema. Haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana. Father, in Jesus' name, we want to thank you because of this moment. As we are going to hear your word, let it have a way in our spirits. Let us hear, Father, what you say and speak concerning our lives. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Amen. Can you give Jesus a better praise? Amen, amen, amen. Napenda tupigie Bwana Yesu makofi mazuri sana tunapomkaribisha mtumishi mnenaji wa siku ya leo, ambapo Mungu anaenda kutuhudumia sawa na mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo. Tukaribishe mchungaji kwa pamoja akaweze kutuletea neno katika jina la Yesu Kristo. Piga mchungaji Mutai makofi anapokaribia hapa mbele ili tukaweze kusikia neno lake Mungu. Amen, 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 amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
To the viewers and to the listeners,
Kwa watazamaji na wasikilizaji,
I want to take this golden opportunity
nataka kuchukua hii fursa ya kidhahabu
to thank our Almighty Father
kushukuru Mungu wetu mkuu
for care and protection
kwa ulinzi na utunzaji
that He has unto us.
ambao ametukirimia sisi.
My name is Pastor Nacius Mutai,
Majina yangu ni Mchungaji Nacius Mutai,
a Christ Favor Church,
kanisa ni Christ Favor hapa Kiganjo, sehemu za kona ya kwanza,
Kiganjo, Kona 1, Thika.
sehemu ya Thika.
And today, we are going to learn about suffering.
Na siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu kuteseka.
We are going to learn about suffering.
Tutajifunza kuhusu kuteseka.
Now, many nations, they are crying because of a disease that is COVID-19.
Na sasa mataifa mengi wanalia kwa sababu wa ugonjwa ambao ni wa COVID-19.
But we want to learn today
Lakini nataka tujifunze leo ni nini kuteseka.
what is suffering. We want to learn today what does the Bible say about suffering.
Nataka tujifunze leo ni nini Biblia inasema kuhusu kuteseka.
Praise the Lord, somebody.
Bwana asifiwe mtu.
We want to see what the Bible say about suffering.
Nataka tuone ni nini Biblia inasema kuhusu kuteseka.
What does the Bible say about COVID-19?
Biblia inasema nini kuhusu COVID-19?
I know during this time, many businesses has been stopped.
Najua nyakati hizi biashara mingi zimefungwa.
I know this time, some people, they are no longer moving because they are in the same place because of this suffering.
Najua nyakati hizi watu wengine hawaendi kwa sababu wako mahali pamoja kwa sababu ya haya mateso.
But today, by the end of this message, you will be in a better position.
Lakini leo mwisho wa ujumbe huu utakuwa mahali pazuri
You will be even more in a more better position.
na utakuwa na mahali pazuri.
Let us listen from the Word of God.
Wacha tusikize kutoka neno la Mungu.
What does the Bible say about suffering?
Biblia inasema nini kuhusu kuteseka?
In Genesis chapter 1,
Katika Mwanzo sura ya kwanza,
chapter 1, verse 31,
sura ya kwanza mstari wa 31, tunaona Mungu
we see God made the whole world without suffering.
alitengeneza, aliumba dunia yote bila mateso.
Praise the Lord, somebody.
Bwana asifiwe mtu.
We see our Lord God made the whole world without suffering.
Tunaona Mungu wetu akatengeneza bila mateso.
That is in the book of Genesis, chapter 1:31.
Iko kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31.
We are going, let us listen to the word of God in chapter 31.
Wacha tusikie neno la Mungu kwa mstari wa 31.
It says, God saw all that he made,
Na inasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
and it was very good. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
To the listener and to the viewer,
Kwa msikilizaji na mtazamaji, tumeona
we are seeing God saw all that he had made.
Mungu akaona kila ambacho amefanya,
He saw all what he had made,
akaona chote chenye amefanya.
which means it is everything that he had made,
Yamaanisha ni kila kitu alichokifanya na kilikuwa kizuri.
and it was very good. It was very good.
Kilikuwa kizuri.
And there was evening, and there was morning, the sixth day.
Na kulikuwa jioni na ikawa asubuhi na siku ya sita.
Which means, in Genesis chapter 1:31,
Yamaanisha Mwanzo 1:31
we see God made the world
tunaona Mungu aliumba mbingu, aliumba dunia bila mateso,
without suffering. Because everything that he had made
kwa sababu chenye alitengeneza kilikuwa kizuri, kilikuwa kizuri.
was very good. It was very good. Which means there was no suffering.
Yamaanisha hakukuwa na mateso.
Now, the new universe also
Na sasa hii mbingu mpya, nchi mpya
will also be without suffering.
itakuwa bila mateso, itakuwa bila mateso.
It will be without suffering. And that land, it is the land that we are preparing for right now.
Na hiyo nchi ni nchi ambayo tunajitayarisha kwayo.
The new universe will also be without suffering.
Nchi mpya itakuwa bila mateso,
And that one we shall see in the book of Revelation
na tutaona kwa kitabu cha Ufunuo,
21:4.
Ufunuo 21:4.
Revelation
Ufunuo mstari wa 21
21 4.
Mstari wa 4, yani 21 mstari wa 4.
21:4.
Ufunuo 21 mstari wa 4
It says,
inasema,
He will wipe every tear from their eyes.
naye atafuta kila chozi katika macho yao.
He will wipe every tear from their eyes.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao,
There will be no more death,
wala mauti haitakuwapo, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu,
or mourning, or crying, or pain. For the old order of things has passed away.
kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
To the listeners and to the viewer,
Kwa mtazamaji na msikilizaji,
the Bible says in the book of Revelation,
Biblia inasema kwa kitabu cha Ufunuo,
He will wipe every tear from their eyes.
atapanguza kila machozi, kila chozi.
There is some people right now,
Na watu wengine saa hizi
they are crying because of this disease.
wanalia kwa sababu ya ugonjwa.
There is some people right now, they are crying because they have lost their job.
Kuna watu wengine sasa wanalia maana wamepoteza kazi.
There is some people right now, they are crying because there is no food.
Kuna watu saa hizi wanalia kwa kuwa hakuna chakula.
But all this, the Bible says in the book of Revelation,
Lakini haya yote Biblia inasema kwa kitabu cha Ufunuo, kila chozi
every tear they will be no more.
haitakuwa tena.
Praise the Lord, somebody.
Bwana asifiwe mtu.
It continues saying,
Inaendelea kusema
there will be no more death.
hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na mauti ama maombolezo ama kulia ama uchungu.
There will be no more death, or mourning, or crying, or pain. We are seeing some things there.
Tunaona vitu hapo, tunaona kifo, tunaona maombolezo, tunaona kulia na uchungu.
We are seeing death. We are seeing mourning. We are seeing crying or pain. Now, the Bible tells us there will be no more death.
Na sasa Biblia inatuambia hakutakuwa na kifo.
Now some people, they have lost their loved ones.
Watu wengine wamepoteza wapendo wao,
They have lost their parents.
wamepoteza wazazi wao,
And now they are in pain.
na sasa wako kwa kilio, wanalia, wanalia,
Now they are mourning. They are crying. They are in a very dangerous pain.
wako mahali pa hatari.
But now the word of God tells us that in that land,
Lakini sasa neno la Mungu linasema, inasema katika hiyo nchi,
that is the New Jerusalem, there will be no more suffering.
hiyo ni Yerusalemu mpya, hakutakuwa na mateso, hakutakuwa na mateso.
There will be no more suffering. In that New Jerusalem, there will be no more suffering.
Hapo Yerusalemu hakutakuwa na mateso.
In Genesis, we have seen God made the whole world without suffering.
Katika Mwanzo tumeona Mungu alitengeneza nchi yote bila mateso.
And now, we see in the New Jerusalem, there will be no more suffering.
Na sasa tunaona kwa Yerusalemu mpya hakutakuwa na mateso, hakutakuwa na mateso, hakutakuwa na COVID-19.
There will be no more suffering. There will be no more COVID-19. Praise the Lord, somebody.
Bwana asifiwe mtu.
Praise the Lord, somebody.
Bwana asifiwe mtu.
Now,
Na sasa
it continues saying, suffering is caused by sin.
inaendelea kusema mateso yanasababishwa na dhambi.
Suffering is caused by sin.
Mateso yanasababishwa na dhambi.
And we want to see from the book of Genesis also chapter 3, 15 to 19.
Tuone Mwanzo 3:15 mpaka 19.
Remember, we have seen that God created the world without suffering.
Kumbuka tumeona Mungu aliumba mbingu nchi bila mateso.
And now let us see where suffering came from.
Na sasa wacha tuone mateso yalitokea wapi.
Now, in the book of Genesis chapter 3, that is chapter 3, 15 to 19.
Mwanzo 3:15 mpaka 19.
The Bible says, and I will put enmity between you and the woman.
Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
That is the Lord our God.
Huyo ni Mungu wetu.
He says, and I will put enmity between you and the woman, and between your offsprings and us.
Anasema nitaweka uadui kati yako na mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo
He will crush your head. He will crush your head, and you will strike his heel.
utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Now we are seeing the result of suffering there.
Tunaona matokeo mateso.
We are seeing the result of suffering there.
Tunaona matokeo mateso ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya Adamu na Hawa, ni kwa sababu ya Adamu na Hawa walitenda dhambi, akawa naye, na sasa tunaona matokeo.
It is because of sin. It is because of Adam and Eve. It is because of Adam and Eve, they had committed sin. And now, we are seeing the results.
In chapter 16, the woman is said, to the woman now he said, I will greatly increase your pain in childbearing.
Mstari wa 16 akamwambia mwanamke, kwa mwanamke akamwambia, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu.
With pain, you will give birth to children.
Kwa utungu utazaa watoto.
Now we are seeing now the pain there.
Na sasa tunaona mateso pale.
That is now a suffering.
Na sasa hapo ndio mateso.
That is now the result of sin.
Na sasa hapo ndio matokeo ya dhambi.
Let us avoid sin.
Wacha tutoroke dhambi.
Let us avoid sin.
Wacha tutoroke dhambi.
When you continue sinning, God will increase pain.
Mtu anapoendelea kutenda dhambi, Mungu ataongeza uchungu.
God will increase pain.
Mungu ataongeza uchungu.
So for our Lord God not to increase pain unto us,
Ndio Mungu asizidishe uchungu, lazima tuache dhambi.
we must avoid sin. We must avoid sin.
Tuache na dhambi.
When you avoid sin, the Lord our God will never increase the pain.
Unapoacha dhambi, Mungu hawezi ongeza uchungu.
The Lord our God will not increase the pain.
Mungu hataongeza uchungu.
Praise the Lord, somebody.
Bwana asifiwe mtu.
In chapter 17, to Adam now he said, because you listened to your wife and ate from the tree about which I commanded you,
Mstari wa 17, kwa Adamu akasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiyale,
you must. Cursed is the ground because of you.
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
You see now the ground is being cursed.
Unaona sasa ardhi imelaaniwa.
And this is the result.
Na haya ndio matokeo.
And this is the result.
Na haya ndio matokeo.
Now it says,
Na inasema
cursed is the ground because of you. Through pain, a painful toil, you will eat on it all the days of your life.
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
We are seeing the word pain.
Mnaona uchungu mahali.
Praise the Lord, somebody.
Bwana asifiwe mtu.
Praise the Lord, somebody.
Bwana asifiwe mtu.
For us not to undergo pain.
Ndio sisi tusipitie mateso ama uchungu.
For us not to undergo suffering,
Ndio sisi tusipitie uchungu.
we must avoid sin.
Lazima tutoroke dhambi.
We must avoid sin.
Lazima tuache dhambi.
We must go away with sin.
Lazima tutoroke kwa dhambi.
Now, in 2 Corinthians
Na sasa Wakorintho wa pili,
12 verse 7.
Korintho wa pili 12 mstari wa 7.
2 Corinthians 12:7.
Wakorintho wa pili 12 mstari wa 7.
It says, to keep me from becoming conceited because of this surpassing great revelation, there was given me a thorn in my flesh and a messenger of Satan to torment me.
Inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo haya nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
So in that verse, we learn that also Satan can cause suffering.
Na sasa katika kifungu hicho tunajifunza kwamba shetani anaweza leta mateso.
Satan can cause suffering.
Shetani anaweza leta mateso.
So we must flee away from Satan.
Lazima tutoroke shetani.
We must flee away from Satan for us not to avoid suffering.
Lazima tutoroke shetani. Ndio sisi tuweze kutoroka kwa mateso.
Suffering is always a problem to believers.
Mateso ni shida kwa waumini.
Suffering is always a problem to believers.
Kuteswa kila mara ni mateso kwa waumini.
When suffering up comes unto the believers,
Wakati mateso yanakuja kwa waamini, waumini wengine
some of the believers whom they don't know Jesus Christ, whom they did not recognize Jesus Christ as their Savior,
wenye hamjui Yesu Kristo, wale ambao hamjui Kristo kama mwokozi wao, wanapokumbana haya mateso wanaanza kunung'unika.
when they face this suffering, they will start crumbling. They will start crumbling.
Wanaanza kunung'unika.
And the Bible says that
Na Biblia inasema
during the time of suffering, we must stay focused unto the Lord.
nyakati za mateso lazima tumakinike kwa Mungu.
We must stay focused unto the Lord.
Lazima tumtazamie Mungu.
No matter whichever kind of situation that you are undergoing,
Haijalishi ni hali gani tunapitia.
no matter it is what time,
Haijalishi ni muda kiasi gani.
what matters is your relationship with God.
Kinachojalisha ni uhusiano wako na Mungu.
What matters is your relationship with God.
Kinachojalisha ni uhusiano wako na Mungu.
For us to avoid suffering, we must stay focused.
Kwetu sisi kuwepa mateso, lazima tumtazamie Mungu.
When you don't
Wakati hauna mtazamo mzuri,
you will cause a very dangerous accident. You will cause a very dangerous accident.
utasababisha ajali kubwa. Utasababisha ajali kubwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
To the viewer and to the listeners.
Kwa mtazamaji na kwa msikilizaji,
The word of God encourages that
neno linatutia moyo.
during the time of suffering, we must stay focused unto the Lord.
Wakati wa mateso lazima tumwangalie Mungu.
In Calvary, in Golgotha, he said everything is finished.
Kule Kalvari, pale Golgotha, alisema yote yamekwisha.
He said everything is finished.
Alisema yote yamekwisha.
Even plus suffering.
Hata mateso, hata mateso na uchungu.
Even plus suffering and pain. In Golgotha, in Calvary, he says everything is over.
Pale Golgotha, pale Kalvari, alisema yote yamekwisha.
Everything is finished.
Yote yamekwisha.
By the blood of Jesus Christ, there is no more suffering.
Kwa damu ya Yesu Kristo hakuna mateso tena.
It doesn't matter what type of diseases are you undergoing.
Haijalishi ni magonjwa gani unapitia, haijalishi
It doesn't matter which type of problem that you are facing.
ni shida aina gani ambayo unakumbana nayo.
Praise the Lord. Praise the Lord, somebody.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord, somebody.
Bwana asifiwe.
Christ delivers from all suffering.
Yesu alituokoa kutoka kwa mateso yote.
God delivers from all suffering.
Mungu alitukomboa kutoka kwa mateso yote.
Christ delivers from all suffering.
Kristo alitukomboa kwa mateso yote.
He came to this world so that our suffering will come to end.
Alikuja kwa hii dunia ili mateso yetu yaishe.
Praise the Lord, somebody.
Amen.
So whoever who is undergoing suffering right now, remember our Lord Jesus Christ.
Yeyote anapitia mateso, kumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alisema yote yamekwisha, na uwe tayari kukombolewa.
He has said everything is over. And be ready to be delivered now. Be ready to be delivered from suffering.
Uwe tayari kukombolewa.
Be ready to be delivered from corruption.
Uwe tayari kukombolewa.
Be ready to be delivered from death.
Uwe tayari kukombolewa kutoka kwa kifo.
Praise the Lord, somebody.
Bwana asifiwe.
There is no more death.
Hakuna kufa, hakuna ufisadi, hakuna mateso, maana Kristo Yesu ameshinda yote.
There is no more corruption. There is no more suffering. Because Jesus Christ has overcome everything. Praise the Lord, somebody.
Bwana asifiwe mtu.
During the time of suffering, it is the time where we shall see our relationship between us and God.
Wakati wa mateso ni wakati penye tunaona uhusiano wetu na Mungu.
How is our relationship between us and God during the time of suffering?
Uhusiano wetu na Mungu unaendeleaje wakati wa mateso?
During suffering, we must come closer unto the Lord.
Wakati wa mateso tukaribie Mungu.
We must come closer unto the Lord.
Tukaribie Mungu.
Let us not go away. Let us not run away from the suffering.
Tusitoroke. Tusitoroke kwa mateso.
Lord, let us not run away from the word of God.
Tusitoroke kwa neno la Mungu.
Because during the time of suffering, the Lord is still present with us.
Kwa sababu wakati wa mateso Mungu ako na sisi.
The Lord is still present in our life.
Mungu ako na sisi.
The Lord is still there with us.
Mungu ako na sisi.
So whatever we face, we must stay focused unto the Lord.
Chochote tunachopitia lazima tumakinike.
Whatever we face, we must stay focused unto the Lord.
Lazima chochote tunapitia lazima tumtazamie Mungu.
Praise the Lord, somebody.
Bwana asifiwe mtu.
Praise the Lord, somebody.
Bwana asifiwe mtu.
So the suffering that we are undergoing during this time, we must remember that Jesus Christ overcome all.
Mateso ambayo tunapitia lazima tukumbuke Yesu Kristo ameshinda yote.
So don't worry.
Usijali.
Don't worry. Because the Lord our God is with you.
Usijali. Mungu ako na wewe.
He is there to deliver you.
Wako kukukomboa, ako kukuponya.
He is there to heal you. For those who have lost their loved ones, be comforted with the word of the Lord.
Kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao, jitie nguvu na neno la Mungu.
Be comforted with the word of the Lord.
Tiwa moyo na neno la Mungu.
There will be no more crying.
Hakutakuwa na kilio.
When you receive the word of the Lord, there will be no more crying.
Unapopokea neno, hakutakuwa kilio.
When you receive the word of the Lord, there is healing.
Unapopokea neno, kuna uponyaji.
So you be healed.
Sasa ponywa, ponywa.
You be healed. And this message may go to the entire world.
Na ujumbe huu wache ende kwa dunia yote.
For those who are watching, for those who are listening, there is no more suffering.
Kwa wale ambao wanatazama, wale ambao wanasikiliza, hakuna mateso tena.
I declare today, there is no more suffering.
Natangaza leo hakuna mateso, kwa maana Kristo Yesu amesema yote yamekwisha.
Because Jesus Christ has said it's over. And said it's over.
Amesema yote yamekwisha.
Let's stay focused unto the Lord.
Tumtazamie Bwana.
Let us stay focused unto the mighty hand of the Lord.
Tumtazamie Bwana.
Let us stay focused unto the mighty hand of the Lord.
Tumtazamie Bwana.
Praise the Lord, somebody.
Amen.
Praise the Lord, somebody.
Amen.
Praise the Lord, somebody.
Amen.
And be blessed so much.
Na mbarikiwe sana.
Now let me pray with you.
Na wacha niombe na wewe.
Our Father who is in heaven, we have learned that suffering, we must not run from the word when the suffering is there. From today, O Jehovah Lord, deliver your people from suffering.
Deliver your people from this COVID-19. The entire world, they are crying because of this disease. Some businesses has been stopped because of this disease. But the word of today, when we stay focused unto the Lord, you will deliver them. I pray this prayer, believing and trusting in the mighty name of our Lord Jesus Christ.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And now may our Almighty Father, who is in heaven, bless each and every one of you. Thank you, thank you so much.
Amen.